Kwa viongozi wenzangu wanahisi kuna vitu watavikosa, na hata tukiwa wengi pia watavikosa, kwa sababu kuna wakati mwingine ujanja ujanja, mtu atatengeneza ujanja ujanja wake pale kwamba kuna tawi apelekewe gari, lile gari atengeneze mazingira ya hela, apige hela, aje kwenye mkutano mkuu. Ina maana hapo unaenda kuharibu taasisi ya Simba Sports Club. Hapo unaenda kutengeneza ujanja ujanja wa kwenda kuvuruga yale ambayo ulikuwa unaenda kukubaliana. Mimi nawashauri hili tuendelee kukaa nalo, na bahati nzuri hii rasimu tunayo, tukaisome, lakini pia tukawaulize wenzetu ambao wako kwenye taasisi nyingine, huu uwakilishi mnauona nyinyi au mnaenda kuufanya una manufaa gani? Una manufaa kwa sababu kwanza lazima ujiamini kama mwanachama wa Simba, lakini pili lazima uwaamini viongozi wako ambao wanakuongoza, kwa sababu hata sisi leo hapa mwenye viti walikuwa wanagombea watano au wanagombea wenyekiti wanne, lakini mwenyekiti anahitajika ni huyu mmoja, ndio muongoza kikao. Sasa leo tungekuwa tunataka hatutaki mwenyekiti mmoja, tunataka wenye viti, kila mtu alete mwenyekiti wake, tungeweza kuwa na kikao kizuri kama hiki? Tusingeweza kuwa nacho. Kwa hiyo mimi nawashauri wana Simba wenzangu, mashabiki wa Simba, wanachama wa Simba, tunaenda kuwa na muunganiko mkubwa sana, kwa sababu kadi zinaenda kufunguliwa. Kwa hiyo tukachukue kadi, lakini pia tumemsikia hapa ndugu yetu Suleiman Kahumbu anasema Simba inaenda kwenye kutafuta hela. Sasa sisi tumeshazoea kulipia kadi zetu kwenye mikutano mikuu tu. Kwenye siku za yani, kadi yako ikishaisha wewe huna mpango wa kuilipia kadi yako, lakini vile vile unatarajia kwamba baadaye wewe haupo, mwenzako naye awepo. Yani usijiwekee wewe malengo hapa. Angalia kwa mfano kama sisi hapa kwa hali hii ya mvua iliyokuja, nimeona watu wa Morogoro, naamini ni watu wa karibu karibu ndio wamekuja. Kuna wenzetu ambao baadaye huko watahitaji na wao kuja, watakuwa na hamu ya kuja kwenye mkutano mkuu. Hebu niambie, ina make sense Simba itaweza kutoa gharama zote hizi? Mikutano kama hii hapa inaendeshwa kwa gharama kubwa sana. Sasa leo kama unakataa wewe, una mchango gani ambao unaweza kuchangia ili Simba waweze kufanya huo mkutano? Lazima utategemea viongozi waumize kichwa ili wakatafute hela. Sasa viongozi watafute, waumize kichwa kwa ajili ya kutafuta hela, kwa ajili ya kusajili wachezaji, kwa ajili ya kuhakikisha kwamba timu inakaa vizuri na management, na pia waumize kichwa kwa ajili ya kuwaleta watu 500,000 hapa kwenye ukumbi. Na ukumbi gani una watu una ukumbi 500,000? Haupo. Kwa hiyo mimi ninachoshauri, naendelea kushauri, mimi kama MC Kizoda, mwenyekiti wa tawi la Wekundu wa Kibaha mjini, lakini mimi makamu mwenyekiti wa wilaya ya Kibaha na Chalinze, naamini kilichofanyika leo ni kitu kizuri. Mimi niipongeze sana Simba Sports Club management nzima, niupongeze uongozi wangu wote wa bodi, nipongeze kamati ya Bwana Hussein Kita kwa kazi kubwa ambayo nzuri ambayo wameifanya. Lakini pia vile vile nishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambao naye yuko kwenye mambo ya michezo sasa hivi. Lakini pia nimshukuru ndugu yangu mwenyekiti Ndumbaro kwa sababu ameweza kuambia Simba ukweli kwamba Simba acheni ujanja ujanja, na ndio ujanja ujanja ambao unakataliwa. Tengenezeni katiba ili msiende kujikwamisha wenyewe. Leo hii BMT wakiona hili kwetu ni kikwazo, wakiambia leo hatuwezi kupitisha hili, tutaweza kujilaumu nini? Hivi kweli kila siku mikutano ya dharura kama hii tutaiweza? Hatuiwezi. Tuangalie muda na tujiangalie sisi na wenzetu ambao wapo mbeleni. Viongozi wanafanya kazi kubwa sana, tuendelee kuwaunga mkono, tusiwapinge. Haya mazogo ambayo tunayafanya hapa, tunaonekana ni watu ambao hatujitambui. Mtu anayejitambua, yaani siku zote hoja hujibiwa kwa hoja. Kwa nini ukatae uwakilishi? Yaani swali, kwa nini ukatae uwakilishi? Unasema haki yako unanyimwa, Simba inauzwa. Simba inawezaje kuuzwa kupitia uwakilishi? Eti kwamba tutapata viongozi wa rushwa. Kesho ukigombea wewe naye tuamini kwamba unataka kutoa rushwa, au uko kwenye tawi tuamini wewe unatoa rushwa ili uwe kiongozi wa tawi. Kama hilo linawezekana wewe kuwa kiongozi kupitia rushwa, basi sawa, gombea wilaya ili uje kuwa mwakilishi, kama ni rushwa inafanya kazi kiasi hicho. Lakini uhalisia uliopo kwamba haya ni maji, tusipoyaoga tutayanywa, tusipoyanywa lazima tu uyatafute, kwa sababu ni wakati sahihi, muda sahihi wa kwenda kufanya mabadiliko ndani ya Simba Sports Club. Na mabadiliko bro yanaumiza sana. Yaani mabadiliko kuna watu yatawatesa sana. Angalia jengo la Msimbazi hili. Tulikuwa tunapataga kipindi hicho unaambiwa kwa mwaka milioni 80, milioni 50, leo tunapata milioni 500. Wameingia kina Sunderland, wanafanya biashara, wanalipa. Tunapata milioni 500. Si maendeleo hayo? Kwa hiyo na pale kwenye Ile jengo kulikuwa kuna baadhi ya watu nao walikuwa na frame zao, wanachaji uchao wanapata, lakini leo wameumia wachache, wengi tunafaidika. Sasa unakataaje maendeleo? Maendeleo lazima yawe na yani lazima yakuumize wewe kama mpenda maendeleo, na kama wewe sio mganga njaa, unaamini kwa taka Simba ipite vizuri na ifanye vizuri, lazima ukubali haya. Na ili timu ifanye vizuri uwanjani inataka pesa. Mpira sasa hivi ni hela. Usipokuwa na hela mpira hauwezi kuendelea. Leo tunaizungumzia Simba ya bilioni 15, tunaenda kuizungumzia Simba bilioni 25 kwenye mapato na matumizi yake. Haya, hebu niambie tunakoelekea huko tunaenda kwenye bilioni 50. Ndio ukubwa sasa wa Simba, ndio ukubwa wa Simba. Tukisema Simba ndio likubwa, ndio ukubwa wake ndio huu. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo mimi limenisikitisha, limenisononesha, lakini naamini tunakoelekea watakuja kuelewa na watakuwa kujua. Ila pia onyo ambalo nataka kulitoa kwa vijana wenzangu, baadhi ya vijana wenzangu waache kujipa vichwa sana, kujiona hii Simba wana sei kubwa sana, kwa sababu wanakuja kuwaumiza watu wengine. Leo ukipaza sauti hapa kwamba wewe, kwa sababu kuna watu wataenda kujisifia huko, mimi ndio nimesema pale, hujaniona nimechukua bike, mimi ndio nime zogo lile. Kuna mtu alikuwa anaondoka pale anamwambia tu eti sisi tutoke tumfuate yeye ukumbini, hata nauli ya daladala huna, tukufuate wewe unafuata. Yaani mimi nikatae Simba yangu ambayo imenisafirisha kutoka Kibaha kunilipia nauli kuja hapa na kunitafutia chakula na kuniweka sehemu salama kama hii. Hivi saa hizi kama tungekuwa tunafanya mkutano huu kichochoroni huko, hatujakatana mapanga saa hizi. Lakini angalia hapo unakaguliwa, hapo unakaguliwa kwamba uko salama au vipi. Je, huko vichochoroni tutaweza kukaguana? Saa hizi hujamrukia mtu kwenda kumpiga naniliu. Tutaenda kuipa kazi polisi, tunaenda kuipa kazi serikali, tunaenda kuipa kazi usalama, tunaenda kuipa kazi vyombo vya ulinzi na usalama ambavyo hata kama wakiwa watu wanatundika bado mtahitaji rushwa tu ya chakula, bado mtahitaji rushwa ya soda vile vile.
Akiamua kuja kuweka hela yake, anaona kabisa hapa ni sehemu sahihi ya kuwekeza, kwa sababu kuna home base ambayo wanayo. Nikilaunch product yangu na hii club nitauza, au club yangu au kampuni yangu itapata mileage.
Kwa hiyo kama unapinga rushwa kwa namna yoyote, haijalishi gani rushwa, kama mtu amepanga
Haya ni mafanikio.
Mtu anaamini fedha zenu za nami zaidi kwenda kujenga fence.
kuwapa rushwa atakupa rushwa, kwa sababu na siku zote mtu anataka kutoa rushwa ili aweze kupita kwenye uongozi, sio kiongozi.
Ni kweli tumeelezewa hapa zile hela ambazo tulizochanga zaidi ya milioni 200 na ushe zilikwenda kujenga ule uzio, na ukipiga mimi najenga nyumba, mimi najenga Bunju, fence yangu tu ambayo nimejenga milioni
Kwa hiyo hawa waliopita tumewapita tuwabariki, wamepata nafasi mpya na Mungu akawapa vipaji waendeleze.
Kwa hiyo karibu na uwanja
35, unaelewa vizuri, milioni 35, na ni fence ya kawaida.
Wenzangu ambao nao wameuiwa kama mimi, lakini mimi naamini bora wapone ili Simba iweze kurudi kuja.
Je, ile fence kubwa ya hekari 24 utatumia shilingi ngapi? Ni a lot of money. Kama hujawahi kujenga, unaweza kufikiri mazingaombwe. Sio mazingaombwe, ujenzi wa Dar es Salaam uko juu unafahamika, material product kuanzia tofali, mchanga unafahamika.
Hongera sana Utekita na kamati yako, hongera sana mwana uongozi wa bodi kwa mkutano mzuri ambao mmeuandaa, na kama kuna dosari itakuwa
Tofali pale Bunju la block linauza shilingi 1100. Sasa ili hekari 24,000, hekari 24 itoshe kujenga uzio nafikiri tofali ngapi?
lakini pia hongereni sana kwa
Zaidi ya tofali 70,000
Sana
makampuni yote ambayo
au 80,000, sio vipi?
hapo basement nondo nini.
Azidisha hiyo milioni 200 haijafika. Kwa hiyo binafsi hela za wanachama hazijarika, na mimi mmoja wapo ambao nilitoa shilingi 55,000 kuchangia, kwa hazijarika, zimetumika ipasavyo.
angalia Simba leo mkutano wa kiklabu, angalia mapato na matumizi, yaani unakuwa na yaani ukiona
Kikubwa tuamini viongozi wetu. Fikiria leo bajeti imepanda, ilikuwa bilioni 25.
kama tumeweza kutafuta bilioni 15 na tukaipata, tunashindwaje kwenda kutafuta bilioni
Ilikuwa bilioni 15 tunakwenda kwenye bilioni 25.
25. Huoni kama ni faraja kubwa sana hiyo, bilioni 25 kutoka kwenye bilioni 15.
tukaipata? Na hata wachezaji ambao tulikuwa nao sasa hivi, naamini wachezaji wazuri wataweza kuifikisha Simba sehemu.
Unajua maana yake kama tutakuwa na bajeti kubwa ndio nguzo rahisi ya kuendesha klabu kwa misingi sahihi.
Kubwa tuendelee kumwomba Mungu atuondolee hili kizungumkuti ambacho kwenye masuala ya uwakilishi.
Kwanza tutapata wachezaji wenye quality hali ya juu, kwa sababu mchezaji leo hii ukitaka hapa Asemezora kutoka pale Wydad Casablanca atakwambia nataka bilioni 1.
Mkutano unaofuatia uwanjani itakayokuwepo sehemu ya kuwaweka watu, na kwa sababu tunakwenda vitu vya kisasa vikubwa, lazima muwe na mabadiliko, na mabadiliko wakati mwingine ni lazima, yaani mabadiliko ni lazima.
Kama una bajeti kubwa utamchukua. Huwezi kushindana na Mamelodi Sundowns, Wydad Casablanca, Raja Casablanca na matimu makubwa kama hauna pesa. Bajeti ya Wydad ya Mamelodi ya Al saizi dola milioni 40, bilioni 96.
Kama ulikuwa unavaa suruali 34, kama mwili umeongezeka utavaa 40, yaani huwezi kuwepo, huwezi kung'ang'ania kuvaa 32 wakati wewe una mwili wa kuvaa 32.
Bajeti yao bilioni 96 kwa mwaka huu. Simba bilioni 25. Hao ndio majanti wakubwa Afrika. Kwa bajeti ikimflate, maana yake wachezaji wetu tuko mishahara kwa wakati, kambi nzuri, watasafiri vizuri, watalala pazuri, watakula vizuri, mambo mengine ya organization ya klabu yatasonga mbele, hatimaye ile kombe la Afrika tutachukua mtengo.
Ndio mabadiliko yalivyo. Mabadiliko ni kama kitambi, ukila vizuri, kitambi lazima uweze kukataa. Kwa hiyo hivyo
Shukrani sana Dr. Mo.
Ndugu yangu hajatia neno hapa, mwenyekiti huyu lazima atie neno,
tunaamini ni watu muhimu sana
Kwa kutoka Kibondo.
akawasalimie Waha wote Kigoma.
katika watu
Mwanza, hongera bwana.
Kibondo Kigoma.
Sio mchezo, safari ndefu sana hii.
Asante sana, nashukuru sana.
Umeianza lini?
ambazo
Nimekuja juzi Kibondo Mwanza, Mwanza nikachukua Mwewe mpaka Dar es Salaam.
tuhakikishe kwamba hata sisi waandishi wa habari tunawauliza maswali ambayo wao kama vile au kwenda kwa
Ah, kumbe kwa moyo hujachoka. Watu wanaosafiri na moyo hawapewi pole na safari.
Pole na safari mfukoni, shehe, mfukoni.
unachokataa leo, kesho
Ah, mfuko kama hii mama sio
Inahitaji wito,
Kwa hiyo
mchezo.
inahitaji wito.
katika rasimu hii
Anyways,
Mmejumuika na wanasimba wenzako kwenye
ya timu
nimejumuika,
mkutano.
ya ndugu yetu Hussein Tita rasimu nzuri sana, tamu mno, kwa sababu wawakilishi wote ni wanasimba.
nimefarijika sana, nimefurahi sana, mkutano umeenda vizuri. Jambo letu la msingi ambalo tumekuwa tukilisubiri kwa miaka 6 leo limefikia tamati, tena limefikia tamati kwa mafanikio.
Hakuna mwakilishi wa timu nyingine atakayekuja hapa, ni mwanasimba.
Mwekezaji alikuwa analalamika karibuni hapa kwamba karibuni tunataka kukata tamaa.
Kwa hiyo kama ukiwa na wasiwasi na kamati hii, basi wewe yako.
Sio mwekezaji tu, sisi ndio wenye timu yetu, 51%.
Bwana, nashukuru sana, poleni sana kwa watu wakazi wa Dar es Salaam na mikoani kwa hali ya hewa mvua, lakini vile vile leo nishukuru pia zaidi ya
Sisi pia lilikuwa linatukera, kwa nini likae muda mrefu hivi? Lakini leo kwa umoja wetu wanachama tumepitisha vipengele vyote ambavyo serikali Nilisema vinakinzana, vina ukakasi kidogo na sheria na katiba ya nchi. Tumevipitisha kwa umoja wetu, na sasa mchakato wa mabadiliko unaenda kutimia.
Unajivunia kiasi gani kuwa sehemu ya mkutano huu ambao umetengeneza unakwenda kutengeneza mabadiliko ndani ya kikosi?
Kwanza nimeweka historia, lakini nimeona ile slogan ya nguvu moja ya Simba imefanya kazi. Viongozi, wanachama wote tulikuwa kitu kimoja pale ambapo tulisigana kidogo, na ndio maana tukawaambia tupishe, tufanye jambo letu. Tumetupisha, tumemaliza vizuri na mambo yako bamba.
Si waungwana inabidi tuwapishe
Kwa hivyo Simba inapoelekea huko ni kwenye nchi ya ahadi sasa ndipo tunapoelekea.
kwa hiki ambacho mmekiona kwa safari hii, hususan kwa kujaribu kuangalia kwenye mapato na matumizi. Bajeti ya kikosi cha Simba inaongezeka sasa hizi tunazungumzia kwenye msimu ujao imeongezeka zaidi ya bilioni 10 kwenye bajeti ya msimu ujao tofauti na bajeti ya msimu uliopita. Inaonyesha ukubwa kiasi gani kwa mjini?
Hii inaonyesha sasa tutakwenda kwenye ufanisi, kwa sababu bajeti ikiongezeka na mambo mengi yatakwenda vizuri. Kwa hivyo Simba inaenda kuwa bora zaidi, na kwa sasa tuko namba 7 Afrika. Naamini kwa bajeti ijayo tunaweza tukasogea 5, 4, kwa sababu mpira guys ni mzigo. Yaani mpira wa sasa hivi sio longolongo, fedha. Kwa hivyo mzigo kwa sababu umeongezeka kwa kiwango cha bilioni 10 kutoka bilioni 15 kwenda 25, ina maana ufanisi utaongezeka kwenye klabu.
Inaleta ushindani kiasi gani?
Inaleta ushindani.
Itaongeza ushindani kiasi gani kwenye timu yenu?
Itaongeza ushindani kwa maana ya miradi ya maendeleo, kupata wachezaji wazuri, kwa sababu mchezaji mzuri haumchukui kwa hela ndogo, kuanzia bilioni 1 kuendelea. Kwa hivyo italeta ushindani, itaboresha kikosi chetu, itaboresha. Tumeambiwa na CEO kwamba tunahitaji pia wafanyakazi wenye weledi. Wafanyakazi wenye weledi huwezi kumwajiri kwa 150,000, 200,000, anatakiwa apewe milioni na kitu. Umeona? Kwa hivyo itaongeza katika maeneo yote ya uwekezaji wa Simba.
Shukrani sana.
Nashukuru sana. Simba nguvu moja.
Sasa.